Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Tupo katika mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya CORONA hapa nchini ambavyo vilipelekea shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo kufungwa ili kuepusha misongamano ambayo inaweza ikapelekea kuwa na ongezeko kubwa la maambukizi kwa wanafunzi. Lakini katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wapo likizo, kuna mambo mengi ambayo yameibuka juu yao, pia wamejisahau. Kwa mtazamo wa baadhi ya watu wanasema kwamba kwa kipindi hiki inawezekana kukawa na ongezeko kubwa sana la mimba kwa wanafunzi kutokana na wazazi kuwa bize na shughuli mbalimbali ambazo zinawaingizia kipato, lakini wamekuja wanafunzi kwenye kipindi ambacho sio kile kipindi cha likizo ambapo kunakuwa na mikakati madhubuti. Swala la usomaji kwa wanafunzi kwa kipindi hiki limekuwa ni tatizo. Mimi naitwa Idi Mumba na hapa ninaye mkurugenzi wa shirika la Kivulini ambaye yeye anahusika na masuala mbalimbali ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto pamoja na mimba kwa wanafunzi. Kwa kipindi hiki, labda mtazamo wako ni upi juu ya ongezeko la idadi ya mimba kwa wanafunzi pamoja na namna ya watakavyosoma kwenye kipindi hiki?
Kwanza mimi ni upongeze uamuzi wa serikali kupitia tangazo la Waziri Mkuu ambalo lilisitisha shule na vyuo kwamba watoto warudi nyumbani ikiwa ni tahadhari kama tunavyoelekezwa iwe na wenzetu wa Shirika la Afya Ulimwenguni. Wanasema mpaka sasa ugonjwa huu ni mpya na hakuna utafiti ulioleta majibu ya namna gani nzuri, lakini njia pekee iliyothibitika kuwa mahususi ya kuwakinga watu binafsi na kukinga wasieneze kwa wengine ni kubakia majumbani. Kwa uamuzi huu ulikuwa na nia hiyo. Lakini je, sisi wazazi tumetimiza wajibu wetu wa kwanza kuwaelimisha watoto hawa juu ya namna ugonjwa huu unavyoambukizwa, tatizo za kupata stadi na mbinu za wao wenyewe kuchukua wajibu wa kwanza wa kujilinda na kuwalinda wengine. Ukichukua takwimu za jeshi la polisi juu ya kesi za mimba za mashuleni, utaona wakati watoto wakiwa likizo zile za kawaida na wakati wale wa darasa la saba wakisubiri kwenda kidato cha kwanza na wale wa kidato cha nne wakisubiri kidato cha tano, ndio wimbi kubwa tunapataga kesi nyingi za mimba. Na wakati huo pia huwa ni utaratibu unaeleweka na kuna udhibiti wa kutosha. Sasa je, leo katika dharura hii nini ambacho kinafanyika? Tunashuhudia idadi kubwa ya watoto wengi wakizurura mitaani nyakati za asubuhi, nyakati za mchana na nyakati za usiku. Kwa mimi niombe, pamoja na ubize tulionao, uwe wa majukumu ya kazi, uwe wa majukumu ya kiroho au kutafuta kipato, wazazi tuna wajibu wa kwanza wa kuhakikisha majumbani kwetu tunaweka mfumo wa ulinzi, lakini mfumo wa kusaidia hao watoto wao wenyewe wawe na mfumo wa kujisaidia. Lakini eneo lingine ambalo mimi nadhani niombe walimu wote nchini wa shule za msingi, sekondari na vyuo, sidhani kama kwa mfumo wa sasa wametimiza wajibu wao. Na hii tufundishe kwamba je, leo imetokea CORONA, kesho inaweza ikajitokeza janga lingine. Ni namna gani wangeandaa mazoezi, homework na majaribio ambayo wangekuwa wanawatumia watoto. Kwa teknolojia hii ya simu bado ni rahisi kuweza kuwapa watoto waweze kuwa na shughuli mbalimbali za kitaaluma kufanya wakiwa nyumbani. Mimi nadhani hilo halijafanyika, liwe kwa wazazi wenyewe, kuratibu na walimu na Wizara ya Elimu. Kwa sababu inasikitisha sana kwamba serikali inaamini watoto wako majumbani, lakini watoto hawashindi majumbani. Sheria zote zinazotoa leseni za kumbi za starehe, za sehemu zote za vinywaji, za chakula, kuna marufuku zinazowekwa kwenye baadhi ya maeneo yasiyoruhusu watoto wadogo kwenda. Sasa tunashuhudia sasa hivi watoto wakienda maeneo hayo waziwazi. Ni namna gani tuwaombe serikali za mitaa, jeshi la polisi na vyombo vingine vya kiusalama vifuatilie mwenendo mzima wa namna movement za watoto zinavyokwenda na movement za watu wengine.
Kwa wanafunzi wenyewe labda unashauri nini kutokana na hii likizo ambayo wanayo?
Kwa wanafunzi wenyewe nadhani wazazi tukae na watoto wetu, tuwapangie watoto ratiba kwa kushirikishana nao, watoto wawe na mfumo unaoeleweka wa kuwadhibiti nyumbani kutoka na kwenda, na hiyo inaweza ikapunguza. Pamoja na kurudi nyumbani, ni namna gani tutawasaidia watoto wajitambue, wajisimamie, lakini pamoja na ulinzi. Ulinzi wa wazazi, ulinzi wa serikali za mitaa, ulinzi wa kila mwanajamii, kila jirani awajibike kwa watoto wetu.
Hili ambalo unalizungumzia la ushirikishwaji wa wazazi pamoja na wenye viti wa mitaa, namna bora ya kuwalinda hawa watoto, lisipofanyika nini matokeo yake kitakachotokea?
Kwanza tukumbuke matokeo yake makubwa ya kwanza, tunaweza tusiwe na mkakati thabiti wa kudhibiti maambukizi ya virusi vya CORONA, na tunaweza tukakuta nia njema ya kufunga shule haitazaa matunda, na hii litakuwa ni changamoto kubwa sana ukichukulia ugonjwa huu ulivyo, iwe kwa vipimo, iwe kwa nini, sio rahisi, na unavyochukua huo muda mpaka kuja kujulikana. Changamoto ya pili, pindi ikitokea ugonjwa huu umekoma na shule zikafunguliwa, tunaweza tukashuhudia tutakapopima wimbi kubwa sana la mimba za utotoni zitakazokatisha watoto hususan wa kike. Lakini pia changamoto nyingine ni athari za ugonjwa wa ukimwi, kwa sababu huwezi kujua wakati huu wanafanya. Ukiangalia takwimu za mwaka jana za tume ya kudhibiti ukimwi zinaonyesha idadi kubwa ya maambukizi mapya kwa asilimia 40 yako kwa watoto wenye umri wa miaka 15 mpaka 24. Na kundi hili ndio tunaona linazurura sana na ndio linakuwa kwenye ule umri wenye changamoto wa foolish age.
Wito wako kwa jamii kwa ujumla?
Mimi nianze wito wangu kwanza kwa wazazi. Sisi wazazi wa kike na wa kiume kwenye miji yetu, turudi tuelewe kwanza CORONA ni janga ambalo kwa kweli lina changamoto kubwa sana, iwe kwenye namna unavyoambukizwa, iwe namna ya kudhibiti. Kwa cha kwanza turudi tuweke wajibu wa kifamilia, wote tulioko ndani ya familia, kila mmoja kuwa mlinzi wa mwenzake, na watoto tuwape uelewa wa kutosha na wajibu wa kwanza wao wenyewe kujilinda na kuwalinda wengine. Lakini la pili, tuwe na mfumo bunifu wa watoto hawa kuendelea na kujisomea, kufanya mazoezi mbalimbali na majaribio. Na niombe walimu wote nchini, walimu wakuu wote waratibu namna ya kuleta mazoezi kupitia ama kwa watendaji wa kata ama waratibu elimu kata, ili tuwape watoto namna ambayo okay. Hawa watoto hao ukiwaacha bila majaribio hawawezi kujidhibiti pia. Kwa hiyo pamoja na elimu, stadi za kujitambua, ni lazima tuwape homework za kutosha, ni lazima tukague homework hizo, ni lazima pia kuwe na majaribio yanayoratibiwa. Lakini pamoja na hilo, niombe sisi wazazi, bila kujali mtoto ni wa nani, tuchukue jukumu la mtoto kuwa ni mtoto wa kila mzazi, ni mtoto wa kila jamii. Popote tutakapoona, iwe kwenye daradara, iwe kwenye bodaboda, iwe kwenye kumbi za starehe, iwe mtaani, nadhani tunahitaji kurudi kufanya jukumu la haraka sana. Na niseme tumechelewa kwa sababu siku hizi walizokaa na changamoto hii iliyobainika sasa wanazurura, nadhani tunahitaji kufanya haraka, na sio tu wazazi peke yetu, tusaidiwe na jeshi la polisi na serikali za mitaa.
Umemsikia mkurugenzi wa shirika la Kivulini ambaye ameweza kudadavua mambo ambayo yanaweza yakawakuta wanafunzi endapo wasipokuwa makini, lakini wazazi pamoja na jamii kwa ujumla wameaswa kuwalinda watoto ili waweze kumaliza likizo yao hii vyema na waweze kurejea katika mashule wakiwa salama. Vinginevyo tutakutana na wanafunzi ambao ni wajawazito kwa kiasi kikubwa au wameathirika na magonjwa mbalimbali ambukizi. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV Online.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri
Mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.